Moyo Umependa. Kwa majina naitwa Liam Joseph Rugemalila. Ni mtoto wa tatu wa mzee James Rugemalila, mwenye familia ya watoto wanne. Wa kwanza alikuwa kakaangu mkubwa Joseph, akifatiwa na dada yangu Kokugonza, kisha mimi, na wa mwisho ni mdogo wangu Alinda. Baba yetu alikuwa ni miongoni mwa watu waliosoma sana, akamuoa na mama yetu ambaye naye ni msomi pia, maana wanasema walikutana chuoni huko Makerere, Uganda, enzi hizo wanasoma. Sisi wote tulizaliwa Dar es Salaam, maana ndiyo mahali wazazi wetu walianzisha makazi yao huko maeneo ya Sinza Bamanga. Babangu akiwa mfanyakazi wa serikali, lakini mamangu alikuwa dokta wa Muhimbili hospitalini. Maisha hayakuwa mabaya hivyo, sisi wote kwa wakati tofauti tulipelekwa nje ya nchi kupata elimu yetu. Wazazi waliona ni bora kwa wakati huo. Mimi na mdogo wangu Alinda nilipishana naye miaka miwili. Tulikuwa tunasoma kwa Kenya, wakati bro Jose na sister Koku walikuwa wanasoma Uganda. Tulimaliza elimu ya awali, baba yetu akachaguliwa kuwa balozi wa Ujerumani. Hivyo baba alifanya mpango wa sisi wote tukahamia huko na kuendelea na shule huko. Wakati huo akiendelea kutufunza maadili ya Kitanzania ili tusisahau. Na mimi pekee ndiye nilikuwa napenda mambo ya nyumbani, hata chakula nilikuwa napenda sana cha Kitanzania kuliko wenzangu ambao walishaathiriwa na maisha ya kistaa. Sasa tulia niendelee. Bro na sister walianza chuo wakati sie bado tupo elimu ya chini huko. Baba yangu alimuomba mdogo wake ambaye naye alikuwa dokta Muhimbili amtafutie kiwanja maeneo mazuri ambayo sio changanyikeni, kwani anataka kuishi sehemu yenye upepo mzuri, maana Sinza kulikuwa na changanyikeni. Hivyo akiamua kukarabati nyumba ya Sinza ili apate wapangaji. Mdogo wa baba akisaidiana na mkewe na wanaye wa kwanza alikuwa waaminifu sana, wakamtafutia baba kiwanja maeneo ya Mbezi Beach. Kipindi hiko poli ni kubwa. Baada ya kupata hilo eneo, wakamtumia picha baba yangu aione. Baba akasema, mbona polini sana, lakini nakuja likizo hii na wanangu, maana wana muda sana, acha nao waje waone nchi yao bana. Baba mdogo akasema, sawa, itabidi mfikie kwangu, maana nyumba yenu iko katika ukarabati kama ulivyosema. Nimebomoa eneo kubwa kujenga nyumba ya kisasa. Baba akasema haina shida. Sisi tulikuwa likizo na baba mdogo wangu, ila kina kaka chuo ndio kilinoga sana, hivyo hawakuweza kusafiri. Nilifurahia sana safari ya Tanzania, maana nilikuwa nakumbuka sana maisha yake. Nilichoshwa tu na uzunguni. Tulifika Dar usiku na ndege. Baba mdogo na familia yake walitupokea vizuri, tukaanza kuelekea nyumbani kwao. Hapo mimi nilikuwa na miaka 16. Wakati huo mdogo wangu naye alikuwa na miaka 14, kwa sababu nilipishana naye miaka miwili. Mama mdogo akasema, Shem, hongera. Mimi waliniita hivyo. Na Linda wamekuwa sana, yaani wazuri mno, ona rangi zao kweli za pesa, sio weusi hawa. Shem, huko inaelekea kuna hali ya hewa nzuri. Baba akacheka sana, kisha akasema, nimekuwa nikimwambia maneno au maneno yafuatayo mmeo, mje kututembelea, lakini hawaleti, sijui kwa nini. Tena nilimwambia njoni, nitakava kila kitu mwenyewe, nyi semeni tu lini mtakuja au lini mnataka kuja. Baba mdogo akasema, kweli kaka, lazima waje asafiri. Baba mdogo alikuwa na watoto wawili, mmoja mkubwa Bro Joseph Junior. Sijui kwa nini waliamua watoto wao wa kwanza waitwe Joseph na pili msichana. Nilikuwa nalingana naye mimi umri, anaitwa Gesire. Mimi na Gesire tulikuwa tunachati sana katika simu kipindi niko Jerumani, na hata nilipokuwa na Kenya pia alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. Hivyo tulivyoonana alikuwa na furaha sana, na furaha yetu sijui nisemeje. Tulifika Mbezi Beach alikojenga baba mdogo, tukaoga, tukapiga saa 7 tukalala. Kesho yake kina baba na mama na alienda uchovu wakapumzika bado, lakini mimi nilitaka sana kukata mitaa, hivyo niliwahi kuamka nikamshawishi Gesire tukazunguke, maana nilitaka sana kula msosi wa kibongo na nilimisi sana chips zege. Gesire hakukataa, alifurahia kuzunguka. Tukamwaga baba mdogo, akasema mnaenda wapi na mnaenda vipi watu sasa wote hamjatimiza Miaka 18. Vipi? Sio wapa gari. Mimi nikasema tutapanda daladala. Baba mdogo akacheka sana, akasema mtaweza purukushani? Ji akasema labda huyo mtoto wa kizungu, mimi naomba no, napambanaga sana na nimeshazoea. Basi jie alinipeleka sehemu wanaochoma chipsi, balaa na mishikaki. Niliagiza mingi na kachumbari ya kutosha, pilipili ndio usiseme, na soda baridi. Nilifurahia kula balaa na mengine nikambebea Linda. Basi tulizunguka jijini Dar es Salaam. Nilipata sehemu za samaki zile zikagonga pweza. Tulirudi nyumbani usiku saa 1, tuko hoi. Tulikutana kina baba wanajiandaa kutoka waende sijui hoteli, sie tukasema tutabaki